Sure.
Tufungulie kaka. Bismillah.
Mambo yako haya.
Bado ndugu zangu waandishi wa habari, mtafutie kii kwanza Mzize pa kuingilia. Tupo kwenye jambo letu leo. Kwao tunawashukuru sana kwa mwitikio wenu, mmekuja wengi. Ni jambo ambalo limetupa faraja na limempa faraja Mzize na mwenzake hapa. Wametuita ndugu zetu leo, wana jambo muhimu wamekuja kutueleza, na sisi ni kama kiunganishi cha Mzize na ndugu zake hapa na jamii kubwa ya Tanzania ambayo imekuwa ikiwafuatilia watu hawa kwenye shughuli za kimpira. Mzize huyu hana biashara nyingine yoyote ukiondoa mpira. Ile ni ziada tu, lakini football ndo kazi yake ya msingi ambayo imemtambulisha kwa Watanzania. Kwa hiyo ametuita hapa, naomba tukae kwa utulivu, tumsikilize, tujue ana ujumbe gani kwenda kwa Watanzania. Kama akapata timu Warabuni, maana naye haeleweki, tujue hapa hapa tumalizane naye. Bwana Mzize, karibu.
Shukrani sana ndugu yangu. Kwema jamani. Kwanza nashukuru ujio wenu, kweli umenipa faraja kwenye jambo letu hili. Na kikubwa kilichotuleta hapa, mimi narudi Iringa jamani. Narudi Iringa ndugu zangu, na nawaomba ndugu zangu wa Iringa waweze kunipokea. Ndugu yao naenda kuwafanyia kitu ambacho tumekipanga na nitaenda kukielezea. Mimi narudi Iringa kwa tumeandaa tamasha la matamasha yetu ya ligi ikiisha, twende kidogo tukafurahi na wana Iringa, na wana Iringa wenyewe wanajua ni namna gani mimi nilikuwa pale na mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo ni ile kusema nashukuru na asante kwa wana Iringa, na nawapelekea tamasha hili waweze kulipokea na wajue tamasha hili ni la kwao. Kwa hiyo tumewaandalia kitu kizuri, nikiwa mimi, nikiwa na ndugu yangu Oscar, nikiwa na ticha wangu hapa Chitalula, tumewaandalia kitu kizuri sana sana. Kwa hiyo ile narudi Iringa, nia na dhumuni ni kupeleka wanasema mambo mbalimbali yatafanyika pia kwenye hilo tamasha. Hususa pia tumeliandaa tamasha letu, tumeita washike mkono, hususan watu ambao wana mahitaji, na tutatembelea sehemu mbalimbali, hususan hospitali, tutaenda kwenye elimu pia, tutaenda pia kwenye wanangu wa bodaboda pia sijawasahau. Tutaenda tutawafanyia vitu mbalimbali, naamini watafurahi na wataona kijana wao sijawasahau.
Iza huyu Oscar katoka wapi? Mchezaji wa timu gani? Huu chapa ya mbele huyu. Miraji, chapa ya mbele anacheza ligi kuu ya Misri huyu. Ndio bwana?
Daraja ya kwanza.
Daraja ya kwanza, daraja ya kwanza Misri huyu. Sio wewe Oscar tumemuona pale sio mvunja kuni Misri, Egypt. Bwana umekanyaga. Huyu bwana mimi namjua toka yuko Mlandege.
Yeah, Mlandege.
Mlandege nilimonaga Mlandege kipindi hicho, Mlandege wanakula Simba kipindi kile. Nilimonaga huyu. Fundi kweli kweli wa mpira huyu. Tumepoteana ndio leo ananiambia bwana niko zangu Misri. Kitu hatari sana. Kwa hiyo wana Iringa naamini watapata nafasi ya kwenda kushuhudia kipaji ambacho hata Watanzania hapa hatukioni kwa muda mrefu.
Sahi.
Kutoka mcheza ligi hapo umekwenda mbele na unawakilisha vizuri Tanzania. Naamini wana Iringa sasa wanakwenda kushuhudia boli kweli kweli. Unaye kijana hapa, mchezaji anayelipwa ghali zaidi Tanzania, mchezaji tajiri, GSM wa wachezaji, alafu kuna Oscar mafundi wa mpira. Huyu atakuzidi hela sio kipaji kaka.
Sahi.
Na ukamkimbize.
Nimecheza naye Iringa United.
Iringa United alikuwa beki nasikia nzima.
Yeah, Alikuwa namba 6 huko.
Ah, basi.
Nashangaa inakuwaje anawatisha watu huko namba 6 sasa striker tena.
Tumpe nafasi. Alikuwa namba 6?
Alikuwa namba 6.
Ah, hiyo timu. Ulikuwa unapiga pasi gani kaka?
Baba, mimi ni noma.
Au ndio unakuja kama Damaro au kama Kagoma?
Katikati hapo. Kwanza Iringa wenyewe ukiwatajia Zonzi. Wewe ukifika Iringa wauliza Zonzi ni nani?
Hawamjui kwa Mzize.
Watakutajia Zonzi ni nani. Mimi ni hatari baba pale Iringa kwanza ukiingia.
Bwana, sisi tunaomba tarehe 12 mwezi wa 7 na waandishi mwewe kwenye ushuhuda. Siku hiyo usicheze striker. Ucheze namba yako ambayo Wanairinga wanaijua. Ili Watanzania waone yaliyomo yamo, sio Zonzi kwa sababu yana jezi mazoezini imeandikwa Zonzi ndio watu wakaita Zonzi. Zonzi kweli kwenye uwanja? Maana Ibongo tuna kina Gaucho wengi ambao walinunua jezi. Ni Gaucho kumbe jezi. Wewe Zonzi kweli namba 6 tarehe 12 hataki ucheze striker. Nataka ucheze shimoni pale tuone mali ipo. Si ndio baba?
Sawa.
Tumpe nafasi teacher sasa azungumze. Huyu mwalimu ndio kamfundisha Mzize enzi hizo. Asubuhi mpaka saa 8 boda boda, saa 10 boli.
Asubuhi saa 8 bodaboda anakula vichwa, saa 10 goli anakutana na ticha hapo. Ticha anachukua vijana wake sasa arudi Iringa. Yaani Iringa wana bahati jamani. Vijana warudi nyumbani sasa, tuje tuonyeshe ambacho tuliwatuma. Wamefanikiwa sawa, anarudi kutoka burudani. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Asalamu alaykum. Naitwa Chitalula.
Chita Chitalula.
Chitalula. Naam. Hawa ni vijana wangu.
Hapo ukiongeza tulio tayari na wewe. Ndio Chitalula.
Hawa vijana wangu. Sisi tunarudi Iringa, vijana wameamua kurudi Iringa kwa ajili ya kurudisha mpira kwanza ule mkoa kidogo kwenye soka sasa hivi umelala. Lakini cha pili nadhani vijana wana shukrani kwamba wametoka pale, wanahitaji kuwawezesha, kuna watu wana mahitaji tofauti. Kwa hiyo wameamua vijana kurudi kuja kuleta kile ambacho wameokota kwa wanakotafuta, kuwawezesha wale watu wenye mahitaji. Ni kitu kizuri sana. Lakini mimi naamini ujio wao na wadau wote ambao mpo hapa leo Iringa watajua umuhimu wa mpira. Mimi naamini mpira umeshuka kwa sababu watu hawajui umuhimu wa mpira. Leo uchumi ambao wametafuta kina Clement na Oscar huko walipo wanarudisha Iringa. Je, wakitokea vijana kama hawa 100 Iringa utakuwaje? Kwa hiyo mimi kwangu niseme nashukuru kwa hiki ambacho nyinyi eti leo mmekuja kutusapoti, lakini pia niwashukuru vijana wetu kwa hiki wanachofanya. Tunaamini na vijana wengine wa Iringa watavutiwa na hii hali na wao kusogea zaidi ili kufikia katika haya malengo zaidi. Lakini pia naamini kutakuwa na ugeni mkubwa sana kutoka nje ya mkoa. Watakuja kuona talenti zingine. Naamini zipo talenti zingine pale, na watoto pia wakiona kuna watu wageni wengi huenda watachangamka wakapata fursa mpya. Mimi kwa kifupi sina ziada, niwakaribishe sana wana Iringa na nje ya Iringa tarehe 12 mwezi wa 7 kuja kushuhudia talent na mastaa tofauti. Asante sana.
Asante sana. Na gani Miraji ujue? Mimi kwa wacheza boli midfield lakini ya mbele. Walikuwa waita Fernando Redondo. Namkumbuka Fernando Redondo? Namkumbuka Faza? Ndio huyo Redondo jezi ilikuwa hamna. Ili uitwe Redondo ujue mpira. Sasa kuna jina langu lilitoka wapi hiyo mechi hiyo? Madrid na Manchester hiyo, sijui ilikuwa Madrid na Manchester usiku hiyo. Watu mbili, Redondo kapigwa pasi afa akamgeukia kipa wake huko. Manchester akaenda kufanya press afa akageuka tena akapiga 1-2 huko. Kamba Manchester anakufa. Tukio likalirudia mimi kesho uwanjani. Eh bwana, kama Redondo kaondoka. Hey, kesho akageuka huko. Watu kama Redondo. Jina likaondoka enzi zangu hizo. Sasa hivi wanaita kidogo Vitinha, tumbo lishatoka nini, kwa sababu mpira mwepesi. Hiyo Vitinha ana shida nyingi eh. Mpira kwenye njia. Arsenal wana kazi. Eh bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, msingi wa kukutana hapa ni vijana wetu hawa kutoka Iringa, Clement Mzize na ndugu yetu Oscar wakishirikiana na mwalimu hapa. Baada ya muda mrefu wa kuhangaika, maana tunasema ni mahangaiko ya mapambano ya kujitafuta. Kisikiliza historia ya Clement Mzize, kuna siku alikuwa anaisimulia, alikuwa anahojiwa na kijana mmoja, mimi nilikuwa pembeni. Wallahi kama ingekuchukuliwa ndoo zikingwe machozi ningejaza mimi ndoo kama 8 hivi. Kati Mzize anasimulia historia yake ya mpira. Sasa kila mtu aliyefanikiwa ana asili, ana mwanzo wake. Watu msione tu mjini hapa wanatembea tembea, watu wana mwanzo wao. Kila aliyefanikiwa ana mwanzo wake. Leo hii Mzize hapa amekuwa mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye ligi yetu. Amekuwa mchezaji ambaye timu nyingi barani Afrika zinamtolea macho. Amekuwa mchezaji tegemeo kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Lakini huyu Mzize ambaye leo tunamuona kumsifia ana mwanzo wake. Hivyo hivyo Oscar anacheza ligi daraja la kwanza Misri, lakini ana mwanzo wake. Na mwanzo hawa vijana ambao umewatambulisha kwenye ramani ya soka ni mkoa wa Iringa. Ndio maana wamefanya ya kufanya, lakini wamekumbuka mwanzo wao ni wapi na nini kama vijana wanatakiwa warudishe. Mimi naamini Mzize anapokea simu nyingi huyu. Oscar anapokea SMS nyingi za washikaji kutoka Iringa huko. Watu wanatuma sana SMS, ndio bwana? Bwana vipi fresh? Wengine tu wana tu wala hata waombi, salamu tu kujivunia kwamba huyu mwanangu nilikuwa naye Iringa. Sasa hawa wangeweza kufanya vitu vingi hapa Dar es Salaam. Huyu ni maarufu, angeweza kuandaa tamasha hata Mburahati hapo, angeweza kuandaa tamasha moja pale kitambaa cheupe, watu tunywe tu.
Lakini amekumbuka mwanzo wake, amekumbuka marafiki zake, amekumbuka wazee wake wa enzi hizo ambao walikuwa wanampa moyo, amekumbuka watu wake wa mwanzo ambao waliwatengeneza leo hii Tanzania inajivunia. Kwa kuliwaza hilo ndo wametengeneza hili tamasha hili laitwa Washike jamii yao ya Iringa, jamii yenye uhitaji. Amesema Mzize hapo ataenda hospitali, atembelea vijiwe vya bodaboda wanaopambana, tagusa sijui mambo ya elimu umesema hapa. Yote ukiangalia ni kuigusa jamii yenye uhitaji. Angeweza kwenda peke yake akafunga safari, angeweza kwenda. Lakini wameandaa pia tukio lingine lenye faida kwa mpira kwa mkoa wa Iringa. Ule mkoa toka Lipuli wameshuka, mkoa na wenyewe nao umepotea kwenye ramani ya mpira. Lakini ni mkoa wa kimpira, ni mkoa ambao una watu wengi wa kimpira pale Iringa. Kwa wameandaa tamasha la kimpira ambalo watabeba na marafiki zao wakawaonyeshe Iringa inavyokuwa. Haiwezekani mkoa kama Iringa kitu maarufu wanakuwa mnyama wakati kina Mzize wapo. Haiwezekani. Wewe ukisikia Iringa unawaza nini? Nataka tubadilishe hilo. Tupeleke watu wengine wakubwa mashuhuri ambao wako Dar es Salaam na wengine wako nje ya nchi. Tuwapeleke pale Iringa waone mazingira yetu. Na mwalimu kazungumza hapa, itakuwa ni namna moja ya kushtua maendeleo. Sio kama haya hapo tutakwenda kuyashtua hivi yaamke. Vipaji vya Iringa vione kwamba kumbe inawezekana. Sio tulikuwa naye Mzize, si leo amekuja hapa na wenzake kaja nao. Na Mzize muhimu sana. Kisha kwenye hii mechi unamchukua Chama, unamchukua na Okelo. Kuna masuala lazima apate majibu Miraji. Yaani kuna mambo lazima tuyapatie majibu msimu huu. Tarehe 12 bado. Kwa namba sasa. Tarehe 12 uchukue marafiki zako wote hao. Twende nao pale Iringa Samora. Mwezi wa 7 inshallah. Watu wakapate burudani, lakini msingi wa yote ni mkoa wa Iringa sasa ukahamasike kimichezo kwa kuona watu wao wamerudi na marafiki zao. Oscar amezungumza hapa kuhusu wadhamini. Iringa pale sio Asas yupo? Hivi mimi namba yake sina mimi. Unajua mambo ya wadhamini sio kusubiri. Inaye hapa. Ngoja hapa. Lazima tumalize hapa hapa, mjue nguvu yangu. Sio mnaalikalika tu watu hapa kuongea, na nguvu pia. Akipokea tu katoa hela huyu. Wadhamini wote tunawaomba jamani, wenye asili ya Iringa na ambao hamna asili hata ya Iringa, libebeni hili jambo, ni kwa ajili ya jamii. Jamii inatuhitaji. Kwa hiyo wadhamini wote, jinsi ya kupata, tutatoa namba za simu na jinsi ya kutufikia hapa.
Ya, nitakuja
Tunahitaji sasa wadhamini mlibebe hili jambo liweze kufanikiwa. Na hii sio football tu jamani. Mzize, kuna wasanii wanatokea Iringa wanaimba, kuna waigizaji wanatokea Iringa. Sasa hivi wanajificha ficha tu mjini hapa. Tuwafikie wote hao. Mtu kama ana hajapokea huyu. Na post apige tena. Miss call ni mbili. Akiona miss call ya kwanza, ya pili anajua ana shida huyu. Mimi sasa naongea naye nini kama sio shida? Sio naye gani? Kimaisha nimpe biashara. Maskini tuna michongo. Wewe mtu anamiliki bilioni sio 10, unaenda kumwambia oh, biashara ya kilimo hujafikiria, yani wewe bilioni 10 hujafikiria kulima, hujafikiria wewe. Kuna mtu mmoja alinipigia simu siku moja akaniambia bana, na wazo nikikutana na GSM nimwelekeze afungue shule. GSM tena napiga jamani, kwa kati tunataka asasi apige. Kwa hiyo tunaomba wadhamini wote tujitokeze, tumsapoti Mzize, tumsapoti Oscar ili jambo likawe lenye kufanikiwa. Ni jambo kubwa kwa mkoa wa Iringa, kwa mara ya kwanza linakwenda kufanyika na tunawategemea nyie. Na mwisho ni wakazi sasa wa mkoa wa Iringa. Kama nilivyosema awali, hawa vijana wangeweza kufuata tamasha hili mkoa wowote ule, kwa sababu ni maarufu Tanzania nzima. Lakini kitendo cha kuuchagua mkoa wa Iringa maana yake wamewapa thamani kubwa watu wao. Litakuwa jambo la ajabu kutoka leo tumemaliza huu mkutano hapa, mkoa wa Iringa uendelee kupoa. Saizi kila mmoja amwambie jirani yake tarehe 12 mwezi wa 7 mkoa wetu utakuwa na tukio kubwa hapa la kihistoria.
Kila mkazi wa Iringa mwambie na mwenzake, tarehe 12 Oscar na Mzize wanakuja na marafiki zao kwa ajili ya tamasha letu la kimpira, tuje tuuamshe huu mkoa. Kozi yanza hivi hamasa, tukumbushane, tuhamasishane. Kama wewe ni mchezaji mpira, unajua mpira kweli kweli, nunua kiatu, subiri. Wakija kina Mzize waombe dakika 15, kama unajua utaonekana tu. 15 tu, kama unajua utajua, unaonekana tu unajua. Tutakuwepo sisi viongozi mbalimbali. Inaweza ikawa pia ni fursa yako kimaisha kutoka. Wacheza mpira, anza kuomba dua, fanya mazoezi kutoka leo, waambie na mama zako na baba zako na ndugu zako, tarehe 12 Mzize akija na mimi nitaomba nafasi, na wape nafasi vijana Mzize wa Iringa. Tupeleke mastaa, lakini tuwe nafasi kidogo vijana nyumbani nao watwange. Ndio bwana, watwange na wao waonekane. Tutaondoka na waandishi wengi namna hii, watakiwa wapate thamani na wao waone kwamba naweza kubadilisha maisha yangu kwa dakika 15. Mimi nawajua wachezaji zaidi ya watatu ambao walipata usajili, walipata timu kupitia haya matamasha. Mimi nawajua zaidi ya watatu. Kwa hiyo sio matamasha ya kuchukuliwa poa. Na kwa sababu tunakwenda Iringa baada ya muda mrefu, tunakwenda kufanyika tamasha kubwa kama hili, maana yake vipaji vya kimpira vya Iringa, hii ni fursa pia kwa mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba jamani, uwanja wa Samora patakuwa pana kiingilio.
Tutaweka kiingilio na tutatangaza baadaye.
Tutatangaza. Tutangazia kiingilio, maana sasa uwanja nao ni mdogo, sije ikawa free paka jaa tukashindwa jinsi ya kucontrol. Lakini kiingilio rafiki kidogo kwa ajili ya sisi pia kuchangia. Kwa sababu naamini Mzize kwa hela anaolipwa Yanga, kiingilio labda uweke kiingilio shilingi ngapi ndo atamani hela. Si ndio bwana? Sidhani kama hiyo gate collection watachukua. Hiyo ni hela ambayo na wewe utakuwa umechangia. Hospitali, umechangia shule kidogo, umechangia nini? Kwa 100% ya mapato wataenda kusaidia jamii yenye uhitaji. Hawa sio wachezaji ambao, na hata kamati si mnaiona, sio kamati ambayo inategemea gate collection, tunajimudu. Kuna matamasha mengine angalieni tu kamati. Unaona hapa? Lakini angalia kamati. Tumeenea. Maana yake 100% ya mapato sisi tutawapeleka kwa jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo mwana Iringa, iwe kiingilio ni buku, buku mbili, 3,000, 4,000, ni mchango wako pia kwa jamii yako. Tamasha likaacha athari kwenye afya, likaacha athari kwenye jamii, likaache pia athari kwenye vijana ambao tuko nao pale. Mimi nataka mzee, tukifika Iringa unionyeshe mgundi ambao ulikuwa unapaki boda boda yako na utuonyeshe hii ni sema papa yule binti ambaye alikaribia kugombanisha na bosi wako. Sababu kila boda boda ana binti ambaye anakaribia kumvunjia mkataba. Fuatilieni hiyo. Kila boda boda ana binti ambaye anakaribia kumvunjia mkataba wake. Nipeleke sokoni, fate mdogo wangu ametoka shule, tuonane, mafuta hayo. Ukatuonyeshe huyo binti. Mbona kama una wasiwasi au ndio huyu umekuja naye? Unaye mjini sio huyu?
Hapana, nasema ubaya nilikuwa
Ulikuwa umekaza. Nenda wewe. Sio watoto hapa. Bwana, tamasha letu hili la wahamasishaji. Tunao wahamasishaji ambao kabla mzee arudi hapa kutufungia, kutueleza sasa kwa upana kuhusu taratibu za safari na kila kitu. Tunaye ndugu yetu Miraji. Huyu anaitwa Miraji Buba mara moja. Tunaye hapa ndugu yetu Miraji. Hivi wewe uko mkoa gani Miraji?
Mimi
Hebu kidogo tuwapeni nafasi. Kusini. Kusini eh?
Tunduru.
Tunduru sio kusini?
Pita pale Jemedari. Mimi nasogea mbele kidogo.
Mwalimu kutoka huko. Njoo huko Baraka. Sasa kama kituo Jemedari, kituo wewe.
Ndio.
Basi tusaidie wewe swala la Jumaa hayo. Faida zake ni nini?
Faida zake. Kwa hiyo si ndio? Mbona kuitikia?
Faida za tamasha. Faida za tamasha. Wewe umeenda kwa hiyo. Njoo sasa utugie hizo faida.
Si umesema Jumaa?
Si ndio swala la faida?
Sasa Jumaa kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwa hiyo ninayo mengi.
Njoo sasa ulize faida za tamasha. Unazo?
Kwa hiyo mengi sana ninayo.
Unayo? Basi tugie faida za tamasha kwanza.
Tamasha.
Tamasha
Basi sawa. Sawa, haina shida. Kaa pale. Kaa hapo. Kaa hapo ujue kuna kitu unaongeza kidogo. Si unajua ukikaa na wakubwa kidogo na wewe unakuwa mkubwa.
Kule kwa mnaga wakubwa.
Hamna.
Kama mimi yani.
Kule kuna wazee.
Kule kuna wazee.
Anza tamasha, tutaongea.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu zangu, mimi ni mzima wa afya. Cha pili nakupongezeni sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa sana. Tumaini letu ni nyinyi, nyinyi ndio mtalipa ukubwa ili tamasha na nyinyi ndio mtalipa udogo ili tamasha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalieni afya njema.
Amen.
Tunahitaji mengi sana kutoka kwenu. Kitu cha pili, namshukuru Clement Mzize kwa nafasi alionipa, kwa sababu ni mchezaji mkubwa sana Afrika na nje ya Afrika. Bila shaka kumbukumbu zipo na hilo jambo linatambulika na linajulikana. Clement Mzize ameshinda tuzo kubwa sana, goli bora la Afrika, kila mtu anajua ni mchezaji mkubwa sana. Ukiangalia national team kafanya vizuri sana kwenye mashindano ya CHAN, na hata ukiangalia kwenye klabu yake kafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimepata bahati kubwa sana kuja kumshika mkono ndugu yangu, na watu wanasema ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo mimi nimehitajika, nimefarijika sana. Kitu kingine, nampongeza Clement Mzize kwa jambo ambalo analifanya, kwa sababu wapo wachezaji wakubwa lakini hawakumbuki kwao. Clement Mzize kwa kiasi anachokipata, kwa kitu anachokipeleka tunaweza kusema ni kidogo sana, ila kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana, na vile vile anakumbuka kwao. Kwenye kukumbuka kwao kaambatana na ndugu yake Oscar. Hivyo mimi na nyinyi ndugu zangu, hebu kwa kidogo tutafute jibu. Oscar anacheza Misri, lakini anatoka Misri anaenda mpaka Iringa, anapeleka kile alichokipata Misri. Kwa hiyo Clement Mzize na Oscar tunatakiwa tuwaunge mkono na tuwaombee dua. Kwa kitu anachokifanya ni kikubwa sana. Na kitu kingine, ili jambo analofanya Clement Mzize, ukiingia hata kwenye vitabu vya dini, Mwenyezi Mungu anatusii sana hivi vitu tuvifanye, kupeleka kile tulichojaliwa kwa watu ambao wenye mahitaji. Kwa hiyo Clement Mzize, Mwenyezi Mungu akujalie sana ndugu yangu. Jambo unalofanya ni kubwa sana. Kitu kingine, mimi nitakuwepo kwenye hilo tamasha, nitakuwepo kwenye kampeni, na hapa tumeanza kufungua kampeni zetu, na kwenye tamasha nitakuwepo. Najua kuna wachezaji wakubwa sana watakuwepo kwenye hilo tamasha. Kiukweli mimi nitakuwepo upande wa Clement Mzize, wala nisiwe muongo. Oscar utanisamehe ndugu yangu. Mimi napenda kucheza na Chama, napenda kucheza na Buba, napenda kucheza na Waziri Junior Shontembo, napenda kucheza na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, golini akiwepo Metacha. Tutamweka Metacha.
Kwa angalia free kick ya dunia.
Ali. Tutamweka Metacha.
Golini? Ataanza na
Clement utaletea Metacha.
huku pia awepo.
Nani?
Simetacha goli hili na huku pia awepo.
Nani sasa simtaje jina?
Si ule zikipigwa mbali imo.
Mwanangu Kobisi. Atakuwepo kwa Oscar. Atakuwepo kwa Oscar. Metacha atakuwepo kwangu mimi. Bila shaka na mimi nitaanza fullback. Kama jeshi fullback namba 2.
Okay.
Winga moja, winga yangu nitamkabia Buba. Naomba Ali uniletee Buba.
Kwa hiyo jeshi kubwa mbele
Yaani mimi naenda kama jeshi.
yao. Alafu team.
Mimi naanza, jeshi anaanzia benchi.
Okay, alafu team
Ila winga yangu wa mbele wangu nataka awe Buba.
namba 7 yako. Sawa, utaenjoy.
Nataka niambie ule usongo anauvaaje.
Utaenjoy kaka. Utaenjoy.
Nataka nimuone live kama wewe.
Utaenjoy kaka.
Sawa. Kwa hiyo sawa.
Piga mapande mbio utazipata fresh
Kwa hiyo watu wa Iringa naomba watupokee. Iringa vijijini wajitokeze sana kwenye tamasha, Iringa mjini wajitokeze sana, watu wa Mbeya, watu wa Morogoro na mikoa tofauti tofauti ya jirani na Iringa, naomba watu wajitokeze sana. Tunahitaji hili jambo liwe kubwa sana, naomba liwe kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nina mengi sana ya kuongea, lakini kitu ambacho ninachofurahi ndugu yangu Clement Mzize, kwa kunihitaji Miraji Mara Moja, ndugu yangu hapa Ali Kamwe kwa kutoa support kubwa Miraji Mara Moja lazima awepo. Nakushukuru sana ndugu yangu. Ila ombi langu naomba nifikishie kwa Buba, mwambie mimi ndo mshabiki wake namba 1
kuliko sisi tuliomleta.
kuliko nyinyi mlomleta, kwa sababu kama mngekuwa mnamhitaji Buba angekuwa anacheza sasa hivi.
Lakini Buba acheze.
Wanacheza 11.
Sawa, anacheza 11, Buba atakuwa 12 jukwaani.
Ushamaliza?
Ha? Ah, bado sijamaliza.
Basi maliza.
Ehe, na kwenye kikosi chetu sisi Mzize kidogo kuna kodi kaificha. Tuna wachezaji wengi sana ambao ni wakubwa na wamefanya mengi Afrika. Kwenye kafunga goli la dunia. Kwa hiyo tutakuwa tuna magoli mawili. Tuna goli bora la Afrika alofunga Clement Mzize ni mzawa. Hilo ilipo wazi, haipingiki. Alafu tuna goli la dunia kafunga Mwamba Lusaka Chama. Hao wachezaji wote nitakuwa nao mimi kwenye kikosi kimoja.
Endelea.
Ehe. Alafu tuna mchezaji namba 1 aliofunga goli 3 kwenye mashindano ya CRDB, Buba Jamel. Tutakuwa naye kwenye kikosi chetu sisi. Huku nyuma tuna Bakari Nondo Mwamnyeto, ni mchezaji ambaye alifunga goli namba 2, la kwanza la Chama, la pili la Bakari Nondo Mwamnyeto. Lazima upate upinzani ili uwe bora. Tutakuwa naye kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo Wanairinga,
Hii kazi ulioitwa hela yako ushapewa? Au bado?
Sasa unalipwa vipi wakati sisi tunapeleka kwa watu wenye mahitaji?
Ah, yaani wewe kama mhamasishaji ushapewa hela yako au umejitolea tu?
Mimi? Mimi kwa respect ya Mzize lazima nijivunie.
Nafasi yako unaona kabisa yani. Kwenye basi. Naona kabisa kwenye basi. Naona yani. Ishakuwa na changamoto.
Sasa mimi kama nitapanda basi, naomba na Mzize naye apande basi.
Ah, lazima. Sisi tunaondoka wote chini. Basi la Mzize, basi la Oscar, basi la waandishi, wadau wengine tunaondoka chini, ndege ya chini. Iringa masaa mangapi? Masaa 6. 6 hours.
Sasa.
Ah, kumbe masaa 6.
Masaa 6 hadi.
Tunatoka hapa alfajiri maana tunakula mchana Iringa.
Hey, tunakula mchana Iringa.
Nyama za kutosha Iringa.
Nyama za kutosha sana. Ah, lakini Iringa nyama. Tutabeba.
Sasa tumpe nafasi Bwana Baraka
Bwana, ndugu zangu, shukrani sana.
Ndugu zangu, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuja kujumuika kwenye jambo hili. Nikushukuru sana Bwana Clement Mzize, lakini niwashukuru pia wanahabari kwa kujitokeza, maana tupo wote muda mwingi sana, lakini sisi hatuchoki kuonana. Nianze kwa kusema yafuatayo. Mimi binafsi yangu waga naamini sana sehemu niliyotoka. Yaani hata watu ambao wananizunguka wanaamini ni jinsi gani niko very proud na mahali ambapo natoka. Mara nyingi hata ukiniangalia kuna interview zangu nikikaa na watu wanapenda sana kuwa proud na sehemu niliyotoka. Kwa hiyo kwenye jambo hili kwanza mimi nimpongeze sana Clement Mzize kwa sababu ameamua kuwa proud na sehemu ambayo ametoka. Regardless ni wapi, sehemu gani, lakini yeye amekuwa very proud na sehemu ambayo ametoka. Hiko ni kitu ambacho kizuri kiukweli kwa sababu watu wa Iringa ama wana Iringa walikuwa na tunu na wakaipa zawadi kwa Tanzania, na hatimaye na yeye naye anajaribu kurudisha fadhila hizo ama kutoa respect hiyo kule ambapo walimuonesha na walimkuza. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo zuri. Binafsi naamini ni jambo ambalo linaenda kuwapa heshima wana Iringa, lakini pia kuwarudishia furaha ambayo imepotea baada ya muda mrefu. Tukumbuke Lipuli mara ya mwisho ni 2019 sijui ndio walitoka kwenye walishuka daraja. Kwa hiyo nadhani hii inaenda kuwarudishia michezo, inaenda kuwarudishia au kuwarudishia ladha ya NBC Premier League na zaidi ya ligi nyingine, kwa sababu kuna wachezaji wa ligi kuu watakuwepo wengi, lakini pia kuna mchezaji Oscar kutoka ligi ya Misri naye atakuwepo. Maana yake tunapata ligi ladha ya NBC Premier League, lakini pia ladha ya ligi tofauti tofauti duniani. Tunajua thamani ya ligi ya Misri. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini pia nadhani ni muda wa Wanairinga wao kama wao nao kufeel kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo wako navyo vya kujivunia katika nchi hii. Tukianzia na swala la kuwa na mchezaji mkubwa kama Clement Mzize ambaye kwa sasa ni gumzo Tanzania, Afrika, na tumeshuhudia kuna vilabu vingine nje ya Afrika vilikuwa vikimuhitaji, lakini kwa sababu ya ukomavu, ukubwa wa klabu ambayo yupo kwa sasa tumeweza kumretain na tupo naye. Kwa hiyo mimi nadhani Wanairinga wanacho kikubwa sana cha kujivunia. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tunabidi tulipokee wana Iringa, na tukumbuke dunia sasa hivi huwa waliobarikiwa wanakuwa na hizi tendency za kutoa.
zaidi kuliko sisi ambao hatujabarikiwa. Na nashangaa kwa nini tunakuwa hatujifunzi kwenye ile.
Sisi na nani? Mimi nachukiaga mambo ya wingi.
Wewe haupo hali.
Hujabarikiwa peke yako, sema mimi ambaye sijabarikiwa.
Wewe haupo hali.
Si ndio bwana?
Ila tupo wengi, waliobarikiwa wachache, waliobarikiwa wachache kuliko ambao hawajabarikiwa.
Na nani? Wewe sema wewe hujabarikiwa.
Basi kuliko mimi ambaye sijabarikiwa. Kwa huwaga hatunaga tendency ya kutoa. Sijui umeelewa.
Hatuna sema sina. Usenge wingi kwenye shida zako. Wewe sema wewe mmoja sina tendency ya kutoa. Kwa nini ushirikishe watu wote kwenye shida zako?
Basi sawa, sina tendency ya kutoa. Hapo mfurahi.
Hapo sawa. Miraji wewe utoe ke.
Mimi natoa kaka.
Wewe tu.
Bwana sawa bana. Kwa hiyo mimi niseme kuna hili jambo la kurudisha kwa jamii, tukiwa na utaratibu huu ni utaratibu mzuri, inabidi na sisi tujifunze, ama mimi nijifunze kutoa, kwa sababu unapokuwa unatoa Mwenyezi Mungu anakubariki zaidi, kwa sababu ukiwa unatoa kuna watu ambao wanafikiwa. Sasa wale ambao wanafikiwa wao wanakuombea zaidi na wanatamani uendelee kupata ili waweze kupokea. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili jambo. Binafsi mimi nimekuwa na faraja sana kuona nimekuwa pati ya hiki kitu. Na katika mechi hiyo ama katika siku hiyo ama tamasha hilo litakofanyika tarehe 12 mwezi wa 7, nadhani itakuwa ni mapumziko ya ligi. Itakuwa ligi imeshaisha. Sawa, tupo tumerelax. Kwa hiyo nadhani akili attention yote itakuwa tena kwenye habari za matamasha kama hayo. Nadhani kwa wana Iringa hili ni jambo letu sisi, tutakuja, tutahakikisha Iringa inachangamka, Iringa inasimama, Iringa inawamba kweli kweli, na kila lililo jema litafanyika. Basi mimi sitakuwa na maneno mengi kama mwenzangu hapa Bwana Miraji ambaye alifanikiwa kupata kuongoza ligi kwa status ya viwansi, na leo sasa hivi vipi kule pia kutakuwa na ile rank ya ligi
Hatupo kwenye ligi hapa.
Hatupo?
Hatupo kwenye ligi.
Hilo ulimtaja Chama.
Buba mbona hujasema?
Mbona unamtaja Buba baada ya Okelo?
Buba mbona hujasema?
Dirisha dogo na ana numbers kuliko mchezaji yoyote.
Okelo atachukua winga moja, winga Okelo, winga Buba, namba 10 Chama.
Basi limeisha hilo. Tunawakaribisha wana Simba, wana Yanga, vilabu vingine vyote tunawakaribisha muje.
Alikamo atacheza striker.
Hili ni jambo la kitaifa, ni jambo la Wanairinga. Kwa tunawakaribisha. Na cha mwisho cha kumalizia, umji bwana, kuna matajiri wanatikisa sana, na nasikia wanatokea huko, wanahitaji wale Kariakoo Wakinga, si ndio nasikia Iringa. Sasa mimi nataka Wakinga muoneshe jeuri yenu kwenye hili swala. Yaani huyu bwana nataka muoneshe kama kweli Iringa kuna watu wana hela. Yaani mnataka mlishike ili jambo liwe la kwenu na waoneshe kwamba wana Iringa tunarudisha nyumbani kwetu. Wakinga muungane Kariakoo huko. Nasikia mnatamba mnatuletea jeuri kweli mjini. Sasa onyesheni jeuri kwenye hili tamasha Wakinga. Mimi yangu ni haya.
Asante sana. Na kwetu hapa namsupport Mzize. Watu wa Iringa hapa ni Mzize, kocha na Oscar. Sisi tuna support. Sijai kufika Iringa je Mzize? Sijai kufika Iringa kabisa.
Twende ukaone sasa palivyo pazuri ndugu yangu. Sema leo tutakuandalia tu ulanzi pembeni kidogo afu nyama nyama pembeni.
Kwenye uzuri ungeishia tu tukaone tu.
Si ndio sasa si mgeni lazima aandaliwe vitu.
Unasema tu tukaone, sio tu tulio vizuri.
Yaani kulivyo vizuri, twende tukaone Iringa ilivyo vizuri.
Ungeishia hapo. Hapo vizuri ndio tutakuwa kubishana.
Tutakuandalia
Hakuna sehemu nzuri mimi sijafika kaka.
ndio Iringa hujafika. Ndio nimekwambia tutakuandalia ulanzi na nyama nyama pembeni.
Ulanzi nini?
Ndio utaenda kuona sasa vitu, kitu kinaitwa ulanzi. Ukinywa kwanza lazima miguu iwe imekaza.
Ulipati kaka. Kitu ni mdomoni kikafanya shughuli mguuni. Ulipati kaka. Tuendelee kaka.
Sasa jamani, kabla ya kufunga tumesema hapa tunaenda Iringa kwa ajili ya kuwashika mkono. Na sehemu ambayo tunaenda kushika mkono katika mkoa wetu wa Iringa ni mojawapo ya hospitali ya Iringa ambayo nitapeleka kifaa kinaitwa ultrasound. Madokta wenyewe wanajua vizuri hicho kifaa. Ni kifaa
Sasa unapeleka? Bwana, pigeni makofi jamani.
ambacho kitasaidia wamama wajawazito, watu mbalimbali, kwa sababu ni kifaa kizuri ambacho utaangalia ni nini kinakusumbua na vitu vingine vingine. Ni kifaa kizuri kiukweli. Kwa hiyo nitapeleka katika moja ya hospitali Iringa.
Madokta wanatusaidia hapo, UTI kwenye ultrasound inaonekanaga au ina kipimo chake. Lakini jambo zuri umefanya. Hicho ni kitu cha bei sana hicho.
Shukrani.
Mungu akujalie na akuzidishie inshallah.
Na kingine ambacho tutaenda kukifanya katika mkoa wa Iringa, tutachagua shule moja, nitaenda kujenga vyoo vya shule ambayo kidogo nitaona shule ina changamoto kidogo ya vyoo.
Nitapeleka msaada huo wa kujenga vyoo vya shule mojawapo katika mkoa wa Iringa. Na mwisho kabisa nitaingia kwa wanangu wa bodaboda. Hao siwezi kuwatupa, siwezi kuwasahau kabisa, kwa sababu wenyewe wanajua. Mimi Iringa pale ndugu yangu uzuri, mimi unajua nilikuwa star toka Iringa kabla sijaja. Ndio maana kwa mimi nilikuwa naitwa Zonzi.
Ehe.
Sio nasikitika hiyo ndio.
Twende kwanza story ya bodaboda hapo.
Kwa hiyo nitakuja na
Kila bodaboda ni star kwa sababu wanakuwa wanasafirisha mtu wa mtu.
okay.
Twende kwenye story ya bodaboda hapo, ehe. Mbona umeshika katikati?
Ndugu zangu wa bodaboda, tutakuwa pia na
Kabla ya kitu tunachowafanyia ulisema wewe ulikuwa bodaboda, ehe.
mimi nilipokuwa bodaboda nilikuwa napaki kijiwe cha aina yoyote mkoa wa Iringa.
Ehe. Popote wewe kambi. Ah, basi ulikuwa mtu maarufu sana.
Popote ilikuwa ni kambi. Na walikuwa wananipokea, na mteja akija wananiambia pakia, pata hela nenda. Kwa sababu ilikuwa ni mtu wa watu, na watu wengi wa bodaboda wanajua katika mkoa wa Iringa. Sio kwamba najisifia, ila ndio ukweli upo hivyo. Kwa hiyo nitakuja kwa wanangu wa bodaboda, tutakuwa na nilio ya kujaza mafuta katika pikipiki zenu.
Wewe mtu wa watu.
Nitawapa helmet pia ndugu zangu wa bodaboda kwa sababu ya kujistiri, kwa sababu mimi nilikuwa sivai, lakini kuna siku nilivaa helmet na nikapata ajali, kichwa kilivyopiga chini, lakini ile helmet ilinisave. Kwa hiyo nakumbuka hicho kitu. Kwa hiyo nitawaletea na wanangu wa bodaboda helmet ya kuvaa katika kujistiri tukiwa tunaendesha hivi vyombo vya moto ya za kutosha kwa kuwapa wanangu wa bodaboda.
Kwa hiyo utanunua pia helmet za kutosha kwa bodaboda kuja kuwapa pale
Kwa hiyo mtupokee wanangu wa bodaboda, nimewakumbuka sana wanangu. Nikija lazima nitachagiza, si unajua tena lazima kidogo nipige pige kidogo misele nini na nini, ili unajua hauwezi kutupa ulikotoka, lazima ukumbuke kidogo wakati unaendesha.
wakati unaendesha endesha watu.
Na kingine ni kuhusu sasa page ambayo kila kitu ambacho kitafanyika katika hili tamasha au vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea, kuna page ambayo tumeshaiandaa na tayari iko Instagram ambayo inaitwa kama Mzize Foundation. Utaona pale Mzize Foundation, washike mkono. Kwa hiyo tutaitangaza hii leo na tutaposti na tutaitagi hata kwenye page yangu, hata ndugu yangu Wali hapa atanisaidia pia kuitagi hiyo account ili watu waijue. Mambo yote ya kuhusu hili tamasha yatapatikana katika hiyo page. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu na asanteni sana, na naamini Wanairinga tunakuja kufurahi, tunakuja kuenjoy kwenye mkoa wetu wa Iringa, na mambo mengine mbalimbali yataendelea, na wengine tutabaki Iringa kwa sababu itakuwa likizo ya ligi yetu itakuwa imeshatamatika.
Hilo sasa usijiamulie. Sisi tutajua utakuwa wapi mwezi wa 7. Bwana, ndugu zetu waandishi wa habari tunawashukuru sana, lakini kama alivyozungumza ndugu yetu Miraji mara moja, nyie ndio wenye hili jambo. Hayuko Mzize, jenga vyoo vya kisasa ni jambo la kumpongeza, sio faida ya siku moja. Pale pia anakwenda kutengeneza afya za wadogo zetu kwa muda mrefu. Lakini la tatu, amekumbuka pia jamii yake ya bodaboda. Bodaboda, kitu muhimu zaidi kwenye bodaboda yako, kitu muhimu zaidi ni ile helmet ambayo unavaa kichwani. Tumepoteza ndugu wengi kwa sababu ya kudharau hilo jambo. Mimi naomba mzee, siku hiyo tuwashirikishe pia wenzetu wa usalama wakatoe pia na elimu kwa bodaboda. Kwa sababu bodaboda sometimes unaweza ukawapa.